Kuziweka shughuli zote za sanaa katika wizara moja, na lenyewe lingetufaa sana. Sina hakika kama Mheshimiwa Nape anaweza kulifanya hilo, nafikiri utaratibu wake ni mrefu, lakini kama litapata sauti yako Mheshimiwa, naamini litatibika kirahisi, kwamba una COSOTA ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, una maafisa utamaduni wa wilaya ambao wako chini ya TAMISEMI, lakini una biashara ya ringtones kwa mfano iko kwenye makampuni ya simu ambayo chini ya science na teknolojia, na una BASATA ambayo iko chini ya Mheshimiwa Nape. Sasa inakuwa utaratibu mrefu kama utakuwa na vitu ambavyo vinataka uangalizi wa sehemu zote hizo, kwa sababu ni vitu viko karibu karibu, lakini inabidi uame kwenye wizara nne kupata solution ya kitu kimoja, ambayo nafikiri kwamba ni usumbufu. Hivi vitu vyote, kwa mfano COSOTA, kwa kuanzia Mheshimiwa, ungeweka chini ya Mheshimiwa Nape tu tumalizane nayo.
Nataka niwahakikishie tapata nafasi pia kukutana nyie kwa ajili ya utekelezaji wa maagizo ambayo Mheshimiwa Rais atatoa kwa niaba ya serikali. Kama ambavyo wenyewe mmesema, mmefarijika sana kupata waziri competent kwenye eneo hili. Na mimi nataka nirudie tena kuhakikisha kwamba waziri aliyekabidhiwa jukumu kwenye wizara hii ndio waziri ambaye ataleta mafanikio makubwa kwenye sekta hii.
Ndugu zetu wasanii na wanahabari kwa ujumla, tunawashukuru sana. Tumezunguka nanyi, mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri. Kwa ujumla, Mheshimiwa, waliopo mbele yetu wamefanya kazi kubwa ya kutuunga mkono, ya kutuvusha katika kazi nzito na kubwa ya kampeni. Tunakushukuruni sana.
Nitoe wito kwa TRA, kama ambavyo wameweza kufanya kazi maeneo mengine ya kushika makontena ambayo hayawezi kufichika, wafanye hivyo hivyo kwa operation maalum kwa kazi za wasanii ambazo hazina stika, nao washikwe hivyo hivyo, ili serikali ipate mapato yake, lakini na wasanii nao wapate haki yao. Nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi, wasanii na wanamichezo kwa ujumla, tulianza wote wakati wa kampeni, lazima tumalize wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri, hili la visehemu vingine kiko Wizara ya Viwanda, kingine kiko Wizara ya Sanaa, kingine kiko Wizara ya Ulinzi, kingine kiko Wizara ya Mambo ya Ndani, wakati vyote vinahusiana na wizara yako, mwandikie Waziri Mkuu. Kama havitahitaji kwenda cabinet au kama havitahitaji kwenda bungeni kwa ajili ya kubadilisha sheria, kama viko chini ya mamlaka yangu niliyopewa kama rais, mwandikie Waziri Mkuu kesho, kesho kutwa Waziri Mkuu aniletee na mimi ninabadilisha, ili hawa COSOTA wakasotee kwenye wizara yako. Haiwezekani wao wakakaa Wizara ya Viwanda wakati shughuli wanayoifanya ni ya Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa. Kwani kule kuna kitu gani kimewafanya wakae huko? Kwa hiyo kama hayo yako chini ya uwezo wangu ambayo hayaingiliani na sheria, nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri na ndugu zangu wasanii, nilipokuwa nasema hapa kazi tu, hayo ndiyo matokeo yake.